Penzi la binti chura ni tamu, tabasamu hata kwenye giza, ukinyanyua mkono wake juu, mapenzi yanapanda kama nyota.
Unaniangalia usitumbie macho kama kunguni aliyokanyagwa. Yaani wewe kuvaa chupi yangu mimi?
Sio mimi mama.
Sio wewe.
Ni Kidawa.
Kidawa?
Miguu yake maji hunitia kicheko,
Hawezi hata kusema neno nakupenda kwa mwanamke.
lakini moyo wangu ajabu.
Kwa kifupi mwanangu, mdomo zege.
Anapocheza kwa kivuli za maji, mapenzi yake
Domo zege.
Sisi ndo funguo zake.
yanizungusha dunia. Penzi la binti chura ni tamu, hutabasamu hata kwenye giza, ukinyanyua mkono wake juu, mapenzi yanapanda kama nyota.
Acha kulia, kwa sababu ulikwambia lakini hakukusikia.
Umekwisha kumigamba, umempa moyo wako kivuli, umeacha nuru iliyo mbele yako, umepita njia usiyoijua. Sasa umefungwa pasipo kujua, lakini bado hujachelewa.
Umeshakosea, lakini bado una nafasi moja ya mwisho, na ukiweza kuachilia ulichonacho sasa, utakutana na kweli. Lakini ukiendelea kukumbatia kivuli, utaambulia upepo. Sijaelewa unachomaanisha. Mbona mimi sijafanya chochote? Huwezi kuona kiza ukiwa ndani yake, na ukisikia sauti ya ndani isikilize. Usingoje kulia kesho kwa maamuzi ya leo. Kwani hawa ni wakina nani? Lakini mbona inanirudia mara kwa mara na wananilaumu kwa hichi nilichokifanya? Au inawezekana kuna ukweli juu ya huyu binti. Hizi ndoto za mchana zinachanganya akili yangu, huenda hazina maana yoyote.
Haya zabarabara mpya hii haya sopenda kaja kija na majambo mkombozi na komboa janja na acha ajinga kitu kile mbwangu mpaka mpirani kula mpaka za majani madini ya chuma.
Udugu wangu tembele, tembele udugu wangu.
Na tuiza fuse za kija yote ya mgongo.
Tembele nzuri leo
Tembea limeenda shule shoga.
Unaona?
Kimefika mpaka chuo soko mkoto. Unaona sema ndugu yangu.
Shoga yangu.
Ni hapa tumeanza kutumikisha nao kama wewe unaona nani?
Shoga yangu nalipenda keke sana.
Unaona? Hata bei chai ndimu tu. Pia bado Mungu wako.
Unaona, unapendeleje sura yangu mazuri. Mazuri.
Wewe kijana. Simama hapo hapo. Wewe jana kumdunda yule mwenzio kama kitenesi, kama jazana na mtoto wa mwanaume mwenzio, manake nini?
Mwanao nani?
Si yule Kidawa, ina maana umjui leo eh? Wewe Kidawa leo umjui.
Ndugu wangu.
Ukamdunda.
Kwani ndugu wangu nani? Wewe unampa mwanaume gani?
Si ndio hicho kibwana chake Kidawa?
Ndio hichi kinachokusumbua.
Ndio huyo anamchanganya Kidawa. Haambiwi huyo Kidawa, hasikii kwa huyo mtu. Umesikia kumbe?
Ndio bwana, ndio huyu.
Ndio huyo anakuambia Kidawa unavyomuona anakopa hela za vikoba, hela zote zinaisha kwa vile. Ndani mule hashikiki, hambiliki. Hata kununua nguo yake ya ndani hawezi Kidawa.
Du.
Madela tuko tunamvulia. Siku hiyo ndo akabeba hii chupi yangu ya rangi ya waridi ya kuvaa siku ya Jumapili.
Ndio nilikuja sio kaniambia.
Nikakuhadisie. Kaifunga mifundo akaonekana ile chupi kanunua mpya mwenyewe akati kumbe chupi ya kwangu mimi. Sasa ndio unaona mwanaume kweli?
Mwanangu.
Sasa mama, Kidawa umemuuliza sababu gani mimi mpaka nipige? Sio unakuja wewe hata salamu hakuna mama. Sasa yeye
Wewe sababu gani unataka kujua sababu? Kwani usingenifuata mwenyewe ukaniambia kama mwanangu kakosea?
nilikuwa nataka nije.
Ulikuwa unataka uje ndio ushamka unataka vyako unataka uje. Kwa hiyo unataka uje kumchukua mpeleke hospitali au kuja huko kwa uje kupata nini? Mimi mwenyewe naweza kuigiza sauti ya mwanaume na ukaniitika. Au nikuigizie?
Oye oye.
Wewe vipi wewe? Wewe tumekubaliana tukutane pale mpaka sasa hivi hujafika. Una matatizo gani? Au vipi? Wewe unashinda kuongea na wewe. Wewe si sauti mimba kabisa. Hey mama, hey mama. Wewe shika dabu yako mama yako mie.
Mama, kwa kauli zako mama unaonekana unanitaka, una wivu na mwanao.
Umeona?
Kumbe jeuri.
Hivi mimi nikutaka tuje vingo hebu angalia kwanza. Kama kinega kabeba na kunguki na nyingine kwe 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 au ndio nikutake. Wewe sitaka taka bomba tu na kichefuchefu cha akili wewe. Wewe nikutake mie nione kama kobe. Sura kama umejigonga. Mwanga biblia kama una mlango. Hata kutaka kupita. Wewe nikutake mimi takataka bomba wewe.
Ana maneno
Mama unautaka eh?
Umeona?
Jeuri huyu eh. Sasa kijana anadharau sana.
Mimi shangazi ndo habari ya mjini sasa hivi. Maji uko wapi?
Unaona? Ah, njoo mama tuongee.
Eh, kama unataka mimi nakupa mama.
Ajifanya msela muuni wewe. Yaani wewe enzi za uni mimi kwa enzi zangu za uni kipindi kile cha komando Yesu kama ulisikiaga iliingiaga. Yaani wakikuuliza kikukuta kwako unataka kucheka usema nataka kucheka na kukotoa meno na kutupa huko. Ukisema nataka kununa na kuongelea msumari. Wewe nifahamu muuni katika uni wewe muuni wewe. Wewe takataka bomboa wewe tu. Una kichefuchefu cha akili wewe. Una wakutaka nani wewe mbwa mbovu kabisa.
Udugu wangu bwana rudi.
Hujaenda.
Udugu wangu, rudi bwana uje uniuzie tembele tena naye.
Eh? Wewe ni mzee unajiweza wewe. Usichukue mwanamke poa. Mimi nikisema chukua zangu ha ha ha. Na kukonga watu wa mtakanchukua shingo kwisha kule. Na watoto wako atakutafuta kija akukuta akujui kama yeye nani. Kwa hiyo.
Tembele nimelipenda nalichukua.
Ah, nipe wewe ndugu wangu katembeza unajua tena biashara asubuhi jioni nimehesabu.
Haya, ngoja nikupe. Asante. Ngoja nikupe shoga yangu, wala usijali.
Haya ndugu yangu.
Kesho ukipita utanita dirishani, nalitaka tena shoga yangu eh.
Usijali. Mimi ndo naitwa Mkombozi.
Haya.
Mtaalamu wa kuuza mboga nzuri, hazimwagiwi na maji ya mavi, unamwagiwa na maji ya kutoka kisimani.
Usijali. Haya, naliona kabisa linavyovutia.
Chezea. Eh, ah. Haya salama eh. Wenye mapengo bure alafu utasema amena anatoka vipi? Kula mboga mboga zenye madini ya chuma na tuza tuza akili uti ya mgongo sampenda kaja akija na jambo. Mkombozi anakomboa janja na
Baby, ina maana hujui kabisa kucheza?
Nitajaribu.
Sawa. Aya.
Na kushika mkono tusisahau njia yetu.
Sasa ni zamu yako, hebu jaribu.
Na kushika mkono tusisahau njia yetu. Oh,
Basi natosha. Naona labda nakuonea kukupa staili labda za kiume. Ngoja nikufundishe kama wanawake wengine wanacheza. Sawa baby? Are you happy? Okay. Are you ready now? Okay. Sasa utageuka hivi nyuma. Utakuwa unatingisha huko. Ni kama unakatika. Sawa baby? Okay. Jaribu mikono.
penda sana mpenzi wangu wa maisha yangu, macho yako kama jua la asubuhi, na kushika mkono tusisahau njia yetu.
Ngoja. Mbona unacheza kaa chura? Baby. Leo umejitahidi kidogo. Kesho na imani tutamalizia ulipoanza, sawa? Sana. Kwa siku ya kwanza umecheza vizuri baby.
Na kushika mkono tusisahau njia yetu. Oh, naahidi mbele ya nyota na mwezi, siku zote nitakupenda bila kikwazo.
Hakuna dhoruba inayoweza kututenganisha. Kwa pamoja tutashinda kila changamoto.
Jamani, mpaka sasa hivi Kigoma vipi? Mbona muda unaenda? Mimi nimejiandaa toka muda mpaka sasa hivi sielewi kabisa.
Hey, Fatuma, vipi? Mbona uko suasua na wewe? Changamka, achana mambo ya kwenu huko jamani.
Toka chooni na wewe.
Mnapoozesha mnajua eh? Bado na huyo mama yako mundani.
Hajamaliza tu. Ngoja kwanza niende.
Jamani. Vipi udugu?
Vipi nini boya boya hapa na wewe shangazi? Muda huu. Ah, Au mpaka usubiri cha Kigoma kije uanze pilika pilika zako, si ndio?
sasa unajiandaa. Yaani niko na haraka kama naogea nje.
Shangazi.
Nini
Ukaoge na wewe?
Wewe bwana, mimi na haraka zangu bwana, nikaoge nini?
Kila siku pasipoti.
Wewe unajua kuogaoga sana unatoa nuksi mwilini, unatoa na mwili wote unakonda. Sasa mimi sitakunifanya nikakonda. Kwanza mbona wewe unataka kujishaua kama wewe mwenyewe ufanyaje hizi kazi? Wewe mwenyewe unaoga passport size, unaondoka zako misele.
Siku moja moja shangazi na wewe.
Ndio, basi niache bwana.
Siku moja moja shangazi.
Mama bwana naenda oge.
Kwani nasikia nanuka hapa au mbona unaongea ongea sana? Nanuka jasho kitu gani? Mwenyewe mimi nimekulea na uza mboga mpaka na kusomesha uza mboga nikuja nanuka jasho hivyo hivyo. Au kwenda kusoma chuo kutana na kumigamba wana kama wewe wewe si wakishua au sio? Wewe yule watu wanaambukizana maradhi sio utajiri. Yule atabaki utajiri utajiri wake na wewe na umaskini wako. Yaani wewe wa Uswahilini tu kwa Kiswahili afuriki. Utakuwa kujifanya.
Kigoma. Shangazi. Nini? Fatuma. Kitu hicho. Yaani hapo.
Lipa, lipa Fatuma mlipe. Mlipe, mlipe.
Tuone shoga yangu.
Wewe mlipe, mlipe anza. Ah, bwana mimi nikulipe wewe.
Ameua.
Wewe. Unajifanya wewe mjini nini wewe?
Kuzuia.
Hebu jiachie hapo wewe. Huyo kumigamba nani sasa? Tuamsheni kule twende. Twende tukawapokee huko huko tukawapelekee moto. Wewe. Twende tukiwa huko huko tukianzia moto. Mimi ndo
Shangazi.
Karibuni mabinti zangu. Habari za nyumbani?
Nzuri mama, si wewe. Shikamoo.
Marahaba. Shikamoo. Marahaba binti yangu. Poleni na uchovu. Nimepata taarifa kutoka kwa binti yangu Loveness. Ameniambia kuhusu ujio wenu. Naomba mkae wiki. Wanangu, hapa ni nyumbani, sio wiki tu, hata mwaka naweza mkakaa. Hata mkisema mama tunakuja kukaa kwako kabisa, sio lazima muombe au mtoe taarifa.
Sawa mama.
Nadhani si yule pale, yaani yule kitu akikubali yule, akiwa na amani nacho yule, mimi pia nina amani. Sawa binti zangu?
Sawa mama.
Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, mnaweza mkaja asubuhi, mchana, jioni. Sawa?
Sawa.
Karibuni. Alafu sio lazima muombe ruhusa au mtoe taarifa saa yoyote, asubuhi, mchana, jioni. Sawa, jisikie huru. Loveness binti yangu.
Abe mama.
Nikuombe kitu. Nije kuandalia vinywaji wageni, utawarudisha chumbani kwao, wabadilishe nguo, waoge, wawe happy kabisa. Mimi ngoja nikajiandae, si unajua muda wa kazini sasa.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Karibu binti yangu.
Nyie, naomba mnisikilize. Nazijua akili zenu. Hapa kinachohitajika ni uvumilivu. Nawaomba uvumilivu. Sijui tunaelewana?
Eh, na wewe tunalijua hilo. Ba, tunakuja tu sasa hivi.
Ndani ni mzuri. Pazuri. Zile kazi kazi. Unaona kile kinawaka. Hata sijui. Kiungo.
Ila kwetu ni
Pabaya. Pazuri tulienda kwenye pazuri. Mimi sijui nini kula niangalia ndogo. Oh, binti yangu.
Abe mama.
Naelekea kazini, ila kweni na amani, kweni free hapa ni nyumbani. Sawa?
Sawa mama.
Kweni na amani. Haya mwanangu, kwaheri.
Haya, bye.
Ni simu yangu nimeiweka wapi? Itakuwa nimeisahau chumbani. Jamani, machungwa tena humu ndani.
Waida! Waida! Dada. Wewe, tatizo nini?
Mkwe kanipiga na mafagio huko ndani.
Dada, nilikwambia nini lakini? Si nilikwambia jaribu kuwa mvumilivu. Ona sasa, ona haraka tatizo lako.
Usinikoromee, mimi simemwona anaondoka kumbe karudi tena huku nyuma.
Nani alikwambia uingie? Tatizo lako ona haraka, sijui upoje. Ona sasa. Pole.
Hey, imekuwaje?
Ah, kateleza hapo amedondoka.
Muwe uangalifu, hizi tairi hizi zinateleza. Jamani, alafu watu wazuri kama nyie. Mtereze, muanguke, muumie. Haipendezi.
Sawa basi naomba nisaidie.
Basi. Kama umia kweli. Mpaka jasho linamtoka kwenye koo. Muwe uangalifu. Tairi zinateleza.